Leo ni siku nyingine ambayo ilipendeza mbele za Bwana. Ni tarehe 5 leo eh? Tunamshukuru Mungu kwa neema hii. Leo ninalo somo ambalo linaelezea miezi hii miwili ambayo mmoja tulishaumaliza na tupo kwenye huu mmoja, mwezi wa 12 na wa kwanza. Kibibilia nataka kuielezea. Moja ni miezi ya baraka kwa waaminio. Hii miezi miwili ni miezi ya baraka na neema kwa wote wanaoamini. Mwezi wa 12 ni mwezi wa watu kutoka magerezani. Unajua kuna ile watu wasemaga Christmas, Christmas, wanashangilia na kila kitu, na hata mimi nashangilia, lakini Christmas wengine wengi wanaionaga kwa sura ya ubwabwa, kwa sura ya pilau, kwa sura ya nyama, kwa sura ya starehe, lakini mimi mwenzenu huwa naiona kwa sura ya watu kutoka gerezani. Christmas naitazama kwa jicho la watu kutoka gerezani ama utumwani, kwenye mateso. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 52, Yeremia 52 mstari wa 31. Yeremia 52 mstari wa 31 anasema, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwa Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 na siku ya 25 ya mwezi wa Evelmodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Mwezi wa ngapi? Wa 12. Kuna mtu aliinuliwa na kuna mtu alitoka gerezani. Kwa mwezi wa 12 ni mwezi, si mwezi tu wa Krismasi peke yake, yaani ni mwezi wa watu kuinuliwa na ni mwezi wa watu kutoka kwenye magereza ya utumwa ambayo shetani alikuwa ameshawafunga kwa muda mrefu, amewaweka vizuizini. Mwezi wa 12 ni mwezi wa wao kutoka magerezani. Nataka ifike wakati uwe ni mtu ambaye unasafiri katika ulimwengu wa roho, unaishi katika ulimwengu wa roho, uishi katika roho. Unajua kuna wakati mwingine tunahitaji kutambua kwamba Yesu alisema hivi, alitufufua pamoja naye akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaelewa eh? Sasa hatutaki kuishi kama wanavyoishi watu wengine wa duniani, kwamba wao wanaishia tu kusherehekea hizi sikukuu basi, hakuna wanachoamulia kingine tofauti na ubwabwa. Wakishakula ubwabwa wamesherehekea, imeisha hiyo. Wakishashangilia mwaka mpya, mwaka mpya, imeisha. Hakuna wanachopata zaidi ya ubwabwa wa mwaka mpya, zaidi ya soda, zaidi ya vingine vingine vya mwaka mpya wanavyokula, zaidi ya chakula. Lakini sisi tulio wa rohoni, kuna vitu hivi tunavipata kwenye haya. Jambo la kwanza, ndio tunasherehekea mwaka kama wanavyosherehekea wao, lakini mbili, tunasherehekea kupokea miujiza yetu, tunasherehekea kupokea baraka zetu, tunasherehekea kupokea vipindi vya neema. Haleluya! Lakini pia nataka nikuonyeshe kitu kimoja kwenye maandiko hapa, kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi. Wakati naendelea kumuuliza Bwana kwa habari ya mwaka hapa, tumeona mwezi wa 12 ulikuwa ni mwezi wa watu kutoka magerezani, kutolewa utumwani. Lakini nataka kuelezea mwezi wa kwanza tarehe 1, au nataka kuelezea habari za mwaka mzima huu tulio nao 2020 na ngapi? 25. Nataka kuelezea mwaka wa namna gani kwa wanaomwamini Mungu, mwaka wa namna gani kwa wanaomwamini Mungu. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 13.
25 mstari wa 13 anasema hivi, mwaka huo wa yubile mtairudia kila mtu miliki yake. Unaona, tumetoka kwenye kufunguliwa, tulikuwa gerezani. Mwaka ulipoingia tunarudia mahali pa miliki zetu. Tulikuwa gerezani. Mtakishatoka gerezani, si lazima arudi nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja vizuri, utanielewa. Mtu kama alikuwa mfungwa, akitoka gerezani, ile anatoka gerezani, kinachofuata hata kaa pale pale kwenye mlango wa gereza, hata kaa pale pale gerezani, hataishi kwa wale askari magereza, aendelee kuwa mfungwa, aendelee kuwa mlindwa wa kulindwa kama wafungwa wengine tena. Kitakachofuata baada ya kufunguliwa, atarudi wapi? Nyumbani kwake, atarejelea miliki zake. Sasa mwezi wa 12 kama nilivyokuelezea kwenye kitabu kile cha Yeremia, mwezi wa 12 ulikuwa ni mwezi wa watu kutoka gerezani, ni mwezi wa watu kutoka magerezani. Lakini sasa tumeshatoka gerezani mwezi wa 12 huo. Kinachofuata mwezi wa kwanza, kinachofuata kwenye mwezi wa kwanza ni mwezi wa watu kurejelea miliki zao, ni mwezi wa watu kurudi mahali pa miujiza yao, mahali pa makao yao, mahali pa viti vyao. Kuna watu walikuwa wameshanyang'anywa nafasi kwenye ulimwengu wa roho, wameshanyang'anywa viti vyao kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana ukashangaa walikuwa kiishi. Kuna watu wapo wengi wanaishi maisha magumu, maisha kuwa na msimamo, ya kutokuwa na msimamo. Kila wanachofanya kwao ni kigumu, kila wanachoanzisha kwao ni kigumu. Wamejaribu kubadilisha hata mikoa, anatoka mkoa huu anaenda mkoa ule mwingine, ajaribu pia mambo yanakataa. Ametoka nchi hii amehamia nchi nyingine, nako amejaribu kupambana kwa kadri alivyoweza, nako mambo yamekataa. Mtu huyu katika ulimwengu wa roho amenyang'anywa kiti chake, amenyang'anywa nafasi yake, amehamishwa mahali pake, amekuwa ni mtu wa kuajiriwa na kufukuzwa kazi. Leo anapata ajira, alafu kesho kosa tu la kawaida kawaida anafukuzwa kazi. Kesho tu pasipo sababu yoyote anaandikiwa barua ya nini? Ya kufukuzwa kazi. Mtu huyu kabla hajafukuzwa kwa jinsi ya mwili, alishafukuzwa kwa jinsi ya roho, alishanyang'anywa nafasi yake, alishanyang'anywa kiti chake, alishanyang'anywa nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Sasa utaona kwenye hii Walawi anasema mwaka huo wa yubile utakuwa ni mwaka wa watu kurejelea miliki zao. Ndio hapa sasa, mwaka huu tunauita mwaka wa yubile, ni mwaka wa watu kurejelea kwenye nini? Kwenye nafasi zao. Lakini tutaona pia kwenye kitabu cha Yoeli sura ile ya pili, Yoeli sura ya pili mstari wa 25, Yoeli sura ya pili mstari wa 25 anasema, naye Bwana atawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu na jeshi kubwa lililotumwa katikati yenu. Atawarejeshea hiyo miaka. Ngoja tuisome hapa tuone nini inazungumza. Tuisome yote kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome yote kama ilivyo. Sasa atawarudishia hiyo miaka, miaka iliyoliwa na nzige, palale, madumadu, tunutu. Ni mwaka wa watu kurejelea miliki zao, ni mwaka wa watu kurejelea mahali pa miliki zao. Kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25. Sasa nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtarudishiwa hiyo miaka, hiyo miaka inayoongelewa ni ile miaka ambayo imepita ya hasara kwenu. Yaani kuna ile miaka amewaipitia ilikuwa ni ya hasara, kama 2024 ulipoteza, 2023 ulipoteza, 2022 ulipoteza, 2021 ulipoteza, 2020 ulipoteza, 2019.
Tisa ulipoteza, 2018 ulipoteza, 2017 ulipoteza, elfu mbili na ngapi ulipoteza. Mwaka 2025 ni mwaka makusanyo, ni mwaka wa Bwana kukurudishia vile ambavyo vilishapotea katika maisha yako. Ni mwaka wa Mungu kukusanya yale yaliyopotea kwenye maisha yako, yale yaliyoliwa na nzige, yale yaliyoliwa na palale, yale yaliyoliwa na madomado, yale yaliyoliwa na tunutu. Hao tunutu wanaotajwa pale au madomado wanaotajwa pale au palale wanaotajwa pale si wadudu kama wale unawajuaga. Hao palale na madomado na tunutu, maana yake, ngoja nisikize kwa makini utanielewa. Maanake ni wachawi, wanajimu, walozi na hao wengine watumia ndumba, hao ambao kazi zao kwenye hii dunia hawanaga kazi nyingine tofauti na hii ya kuiba nyota za watu, kuchukua vitu vya watu, kuchukua hatima za watu, kukaa na ndoto, kukalia ndoto za watu. Watu ndoto zao hazitimii, ni kwa sababu wao wamekalia ndoto za watu hawa. Watu hawa mambo yao hayaendi kwa sababu wao wamemeza maono yao. Kuna watu wapo kwenye hii dunia, kazi yao ni kumeza vitu vya watu, kazi yao ni kumeza ndoto za watu. Nisikilize kwa makini, kitabu cha Ayubu sura ya 20 pale, Ayubu sura ya 20 mstari wa 15 anasema, naye amemeza mali atayatapika, Bwana atayatoa tumboni mwake, atauma sumu ya majoka na ulimi wa fila utamuua. Nani? Ni hao madomani, ni hao palali, ni hao tunutu wamemeza, ni hao waganga, ni hao wachawi, ni hao wanajimu wamemeza mali yako, vitu vyako, nyota yako imemezwa. Ndio maana unaona nyota za wengine zikiwaka, lakini yako inazidi kufubaa. Nyota yako ilishamezwa, ilishachukuliwa. Ndio maana unaona wengine wanapanda vyeo makazini kwao, wewe unabaki kuwa yule yule. Umeajiriwa miaka mingi kwenye hiyo ofisi, unashangaa watu wanapanda vyeo, wanakuja wanaajiriwa leo, kesho wanapanda cheo, anaajiriwa kesho, kesho kutwa anapanda cheo. Wewe uko pale pale, tayari ulishamezwa taji yako ya heshima, ilishamezwa taji yako ya kupandishwa cheo, daraja, kuongezwa mshahara, ilishamezwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ilishamezwa, ilishachukuliwa. Kwa hivyo utaona Mungu sasa huyu naye amemeza mali, aliyemeza mali atatapika. Bwana atatoa tumboni mwake, atoe sumu ya majoka na ulimi wa fila utamuua. Mwaka 2025 ni mwaka watu kutoka magerezani, ni mwaka watu kurudilia miliki zao. Tulishatoka 2024 tarehe 10 na tarehe 20 na tarehe ishirini na ngapi? 25 ya mwezi wa 12 ilikuwa ni tarehe ya watu kutoka magerezani. Tulishatoka gerezani tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mwisho asubuhi ya mwaka tarehe 10 tunamalizia pale tarehe 10. Hii ni asubuhi ya mwaka. Tukiwa kwenye asubuhi ya mwaka, ni asubuhi ya watu kurejelea miliki zao. Watu watembee mchana, watu wasubiri jua linapunga, giza jua linapunga, ka upepo kanaingia, ndio wanafanya safari zao za mguu. Hawatembei kwenye safari za mguu kwenye kipindi ambacho jua limewaka. Sasa tupo kwenye asubuhi, wanafanya safari asubuhi, vipindi vya asubuhi ndio utatembea kwa raha, ndio utatembea na kufika kwa raha. Tupo kwenye asubuhi, tunapiga mbio kuelekea mahali pa miliki zetu. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 38 pale mstari wa 12, Ayubu 38 mstari wa 12, the Bible says, Biblia inasema ya kwamba, nasema, je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza? Je, umejulisha mapambazuko yako mahali pake, yapate kushika miisho ya nchi? Waovu wakung'utwe, wakung'utwe wakawe mbali nayo. Haleluya! Waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.